But natibiwa. You cannot be affected with it. Nilimwambia Pesh, I'm on medication, but natibiwa. You cannot be affected with this, but you can seek the medical health or assistance if so be need, ndio kupatia assurance of your status. Same as Okaro. Any woman that nilikuwa nalala naye after I discovered this thing, because in the US it's illegal kulala na mtu na ukose kumwambia uko na wewe ni mgonjwa. You can be sued and you can be sentenced to life in prison for infecting another individual without them knowing. So nisikulala na yeye kama nilimwambia kwanza, hata siku yenye Pesha alifika. It took us time to make love because I was like, uko sure? Are you sure this is what you want to do? Do you need to talk to my doctor? Do you need to talk to any other doctor? Because my health insurance, niko na, I have a space, naweza fix somebody akuje aulize stories za ukimwi, to get the doctor's information hapa US unalipia, and his assurance, because kama daktari wangu atakumislead, it means pia mimi alini mislead. So with my health, it covers me and the next person that wants to sleep with me before naweza sema. So when Mama Lydia came here lying to people, I'm sorry to say, but she lied to you guys, akisema ati alikuwa ameambiwa. Nasikia?
Yeah.
Mama Lydia alikuwa ameambiwa ukweli na alikuwa anajua nilikuwa na nini na ukimwi. The same day nilijua, haikukuwa afterwards.
So wewe ufatao watu wenye ulilala nao unawaambia wapime, waangalie, wacheck status zao.
No, nikishakwambia niko na ukimwi, it's a responsibility kwenda kujipima. If I have my, I'm not your father, I'm not your mama. It's your responsibility to go and do your checkup kama unajishuku.
We
Me, I can only tell you my side.
Bigi, ukiniambia hiyo news ati Mwakio, do you know that I'm HIV positive? Ntalia. Na wajua unani, hiyo ni enzi ya 2022 ndo unaniambia. Sasa hii siwezi ogopa of course. But sasa hiyo unaniambia mimi 2022 ndo umediscover na nimelala na wewe 2021. Hiyo inamaanisha nini? Niko nayo.
I'm saying one thing. Possibilities are so less for the infection to transfer in somebody's body. Ukimwi si kama flu, Mwakio. Ati I na kurushia. Ukimwi is a process that goes through your body, and also it depends with your system and your blood group count. Kuna watu wengi wamelala na watu wenye wako na ukimwi bila kujua, na hata watu wengine wamezi but because of the differences of blood group count, you cannot be affected with what I have.
Hatujui.
Ina depend with your system. It's a fucking knowledge that most of you don't want to talk about. Guys, educate these people on this thing. Ukimwi si hata watu wengi wamelala na watu wako na ukimwi, but because our blood cells are different, it may not transfer to you the same day. It may not even transfer to you at all. Blood cells and blood group cells are like the sentiment of opposite direction of the wind. When wind goes this way, it goes this way. When wind goes that way, it goes that way. Kuna watu wana ile blood, the cells blood group that they are immune to so many diseases. Unadhani Afrika watu wengi, mbona mtu anakuambia kuna watu wamelelewa from age of 1 to 20 hajai hata kanyaga hospitali hiyo. Nilimwambia Pesh, I'm on medication,